Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa na ndogo anazonijalia mimi na familia yangu, lakini pia hata kunifanya leo hii niwe mbele yako tena. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa kufanya historia yangu kuwa kubwa kiasi hiki, na wakati ninajiona pengine sistahili sana kuliko wengine. Mheshimiwa Rais, ninafahamu tamaa yako na hamu yako katika kuhakikisha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii vinafanya kazi kwa uadilifu, kwa maadili mazuri, lakini pia vikienda sambamba na wakati wa sasa. Wakati wa sasa, na kwa kufahamu kwamba wizara hii inayokwenda na kwenda kuvikuta vyombo vya ulinzi na usalama, ninafahamu kwamba vinaachana katika njia mbili. Iko njia ya kwanza ambayo ni ya kijeshi, lakini njia ya pili ambayo ni ya kiutawala kwa maana ya administrative. Kwa migawanyo hiyo, kwa maana ya hierarchy hizo mbili ninazifahamu sana. Mahala ambapo ni pa kiutawala tutakwenda kiutawala, lakini amiri jeshi mkuu wa nchi hii ni wewe. Mimi sishei na wewe nafasi hiyo. Nitaviheshimu vyombo viweze kufanya kazi yake, na mimi nitafanya kazi za kiutawala. Pale ambapo vyombo vinafanya makosa, kazi yangu mimi ni kutaarifu kwamba kuna mambo hayako sawa. Lakini mimi sina cheo chochote na wala sina nyota yoyote, na hukunipa nyota hapa leo. Umenipa jukumu nikusaidie katika kusimamia vyombo hivi ambavyo kwa sehemu vinafanya kazi ya ulinzi na usalama, na ninatambua mimi sio amiri jeshi mkuu. Mheshimiwa Rais, ni kweli kwamba tamaa yako, na mara nyingi nilipokusikiliza katika hotuba zako nyingi, unatamani kuwa na vyombo hivi vikifanya kazi kulingana na wakati wa sasa kama nilivyosema, kwa sababu tunataka kujenga uchumi. Tunajenga uchumi wa viwanda ili tuelekee kwenye uchumi wa kati. Hatuwezi kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vinavyobweteka na kukaa. Ni lazima vyombo hivi vishiriki katika ujenzi wa uchumi huu kwa kuzalisha, lakini pia kwa kufanya shughuli zinazoweza kupunguza hata kero zilizoko katika vyombo hivi. Tunao watu wengi katika vyombo hivi, ni idadi kubwa. Wakifanya kazi kwa bidii, wanaweza kupunguza hata changamoto zinazowagusa katika maeneo yao. Wanaweza kujenga nyumba, wanaweza kuzalisha, wanaweza kuanzisha viwanda, yako mengi wanaweza kufanya. Katika hili Mheshimiwa Rais, nitajitahidi sana kushirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, katika maeneo yote na wizara hii nafahamu kwamba ni kubwa na ni pana sana, ni miongoni mwa wizara kubwa, lakini naamini kuna watu wazuri sana, watu wazuri na wafahamu, tutashirikiana nao, tutafanya kazi ili tuweze kuleta matokeo yale ambayo unayatarajia wewe, lakini pia na Watanzania wanayatarajia. Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Makamu wa Rais. Nimekaa naye katika kipindi kifupi katika ofisi yake. Nimelelewa vizuri na nimefanya kazi kwa raha sana. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nataka nikuhakikishie kwamba na huku ninakokwenda nitashirikiana na wenzangu nitakaowakuta kuhakikisha kwamba tunasogeza hii nchi mbele. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wote mnaonisikiliza, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.